Hamisa Mobetto na Kajala baada ya kuchezeshiana block huko Instagram kutokana na kile ambacho kilitokea, video za Paula ambazo ziliwagombanisha, inaonekana pengine mambo sasa hivi yamekuwa sawa, kwa sababu ukienda kwenye akaunti ya Instagram ya Kajala sasa hivi ukiangalia kwenye namba ya watu ambao wanawafollow pale, ama anawafollow watu 750, na katika hiyo listi Hamisa Mobetto pia yupo, au sio? So hii inamaanisha kwamba mambo yako sawa, amemuondolea hiyo block na anamfollow kama kawaida. Lakini pia ukienda kwenye akaunti ya Hamisa Mobetto anawafollow watu 1802, na ukisearch jina la Kajala hapa unaona kabisa kwamba na yeye ni miongoni mwa watu ambao Hamisa Mobetto anawafollow. So hii inamaanisha ama inaashiria pengine mambo yamekuwa sawa kidogo, kwa sababu kwa kile ambacho kilitokea waliondoleana hizo. Yani ulikuwa ukienda kwenye akaunti ya Kajala huoni akimfollow Hamisa Mobetto, wala ukienda kwenye akaunti ya Hamisa huoni kama anamfollow Kajala huko Instagram. Na kumekuwa kuna ukimya, unajua, tangu limetokea lile tukio, mbali na kwamba kulikuwa kuna taarifa wamepelekana polisi na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea, lakini wao wenyewe hawajaweza kusema chochote tangu mambo haya yameanza kutokea. Zaidi tu Hamisa ambaye alimtaka Kajala aombe msamaha na hakufanya hivyo, na yeye akasema asipoomba watamshtaki, lakini hatujaona kama kuna hatua kama hizo. Maybe zilifuatwa, zilienda kimya kimya na wao pengine kwa hiki ambacho kinaonekana sasa hivi mambo kidogo yamekuwa shwari ama yametulia. So maybe kuna mengi makubwa ambayo tutaanza kuyaona, pengine ushikaji ukirejea kama kawaida na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu unafahamu urafiki ambao ulikuwepo kati ya Hamisa Mobetto na Kajala ulikuwa ni mkubwa kiasi cha kwamba Kajala alikuwa ana amani kabisa, akamwacha Paula na Hamisa, anamuona kama ni mtu ambaye sahihi kwa sababu ni mama pia, na Hamisa kwa Paula alikuwa kama mama pia. Ukiangalia hata Paula ambavyo alikuwa anamchukulia Hamisa Mobetto Instagram, the way ambavyo anaonekana kumpenda, hata Hamisa kipindi ambapo Paula amefungua akaunti ya Instagram alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walimsaidia sana kupata followers kwa kuipromote akaunti ya Paula. So maybe mambo yatarudi kama kawaida kama zamani, kwa dalili hii ambayo tayari imeshaanza kuonekana kwa wawili hawa kuweza kupatana kwa njia hii ya mitandao, kwa maana ya kwamba sasa hivi kila mtu anamfollow mwenzake. Ukimfollow mtu ina maana unataka kuona anachoposti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi Kajala ana uwezo wa kuona posti za Hamisa Mobetto na Hamisa pia ana uwezo wa kuona posti za Kajala. Kwa hiyo inaonekana kabisa hii ni dalili nzuri. Let's wait and see, maybe kama kuna mengi ambayo utakuja kuibuka, hata kama wao wenyewe wataona kuna haja ya kusema ama kufanya chochote kile kuashiria kwamba urafiki umerudi, basi itakuwa ni kitu kizuri. Unajua tena watu wakiwa na furaha wanapatana ni jambo jema wanasema, lakini kama kuna maugomvi kama haya sometimes sio mazuri sana, na unaelewa ilikuwa inamchukua sana ama inamuathiri zaidi Paula ambaye yeye alikuwa ameshatengeneza urafiki mkubwa sana na Hamisa Mobetto. Kwa hivyo ugomvi wa mama yake na Hamisa ungeweza kuathiri hata yeye mwenyewe mahusiano yake na Hamisa Mobetto. Lakini kwa hiki kama kweli wamepatana, naweza kusema itakuwa imenishangaza, kwa sababu tunaelewa wanawake especially mastaa wakigombana huwa inachukua muda sana kurudi kawaida kupatana. Unakumbuka bifu ya Kajala na Wema imekaa muda mrefu sana, na Wema alienda mpaka kwenye interview akasema kwamba no, siwezi nikamsamehe Kajala, ingawa ndio hivyo tena wakaja wakasameheana. Lakini kwa wao kama wameweza kumaliza hii tofauti mapema hivi, ni kitu ambacho kiukweli kitakuwa kimenisurprise sana na kuonyesha pengine urafiki wao ulikuwa imara kiasi gani. Na mbali na kwamba wamepitia changamoto kama hii ambayo iliwayumbisha, wameweza pia kutatua na kuweka kila kitu sawa. Anyway, tutafahamu zaidi wao wenyewe kama wataamua kuyaonyesha hayo kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Wao wana mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.